Wito kwa wananchi, kwa pamoja tutunze miundombinu ya reli.
Lengo la ziara yangu leo pamoja na shirika la reli ni kuhakikisha kwamba tunapita kwenye maeneo wananchi wanaokaa maeneo ya kuzunguka reli, kuwapa elimu ni namna gani wanaweza kuitunza na kuilinda reli yetu. Sasa wakati napita hivi njiani, nimeona nyinyi mnafua na mnaanika pembeni ya reli hapa. Nikaona nyinyi ndo nianze na nyinyi kwa sababu hichi mnachofanya sio sahihi. Lakini hapa hatujaja kuwakamata, tumekuja kuongea ili nyinyi sasa muwe mabalozi kwenda kuwaeleza na wengine hichi mnachofanya hapa ni hatari, kwa sababu bomba liko kule. Kwa nini msifue kule mkaanika kule? Hapa ni hatari, unaweza ukatuma mtoto kaanue nguo akakutana na treni au nguo hizi zikaingia hapa zikasababisha matatizo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kujua kwamba lazima tuitunze hii miundombinu na kufanya shughuli za kibinadamu katikati karibu kabisa hivi, yani hata mita moja haifiki na eneo la reli ni kosa, haitakiwi. Sawa jamani, ndugu zangu.
Hatutaki maisha yako yapotee wala upate kilema wewe na watoto wako na familia yako. Lakini pia hatutaki hasara kwenye miundombinu ya serikali ambayo ni kodi yenu.
Sawa sawa, tutaifanyia kazi na wao wengine pia tutawaelezea waelewe hilo.
Sawa sawa.